Wakulima wa mikoa ya kanda magharibi wameshauriwa kutoa kipaumbele kwa kilimo cha zao la mtama, kwani linaweza likasaidia kuwakomboa kiuchumi na linaendana na mabadiliko ya tabia nchi. Juma Kapipi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Imekuwa ni desturi kwa baadhi ya wakulima mkoani Tabora, unapozungumzia suala la kilimo, basi utakuwa ukimaanisha ni kile kinachohusu mazao maarufu ya mahindi na zao la mpunga. Utamaduni huu umejengeka kwa kiasi kikubwa kwa wakulima walio wengi, na hivyo kutoyapa kipaumbele kabisa baadhi ya mazao mengine kama mtama na viazi vitamu, hata kama yanatajwa kuwa na faida kubwa na ya kutosha katika kuinua uchumi wao.
Zao kama la mtama lina usumbufu kidogo. Aidha usumbufu wake unaijia nini? Ukilima, ukipanda mtama, kweli kuna baadhi ya mbegu inahitaji mvua, mvua chache tu, lakini unaivisha. Lakini tatizo lake sasa, mtama unapoanza kupamba unaliwa sana na ndege.
Kufuatia hali hii inanifanya kutembelea kituo cha utafiti wa kilimo Tumbi, takriban kilomita 10 kutoka Tabora mjini, mahali ambako nakutana na baadhi ya watafiti wakiendelea na kazi zao.
Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mtama sasa unafanya vizuri, kwani mahindi imeshindikana kabisa, uzalishaji wake umekuwa mbovu.
Kama imetokea ukame, wakulima wamelima mahindi yao yamenyauka na mpunga hauendi, kwa sababu viazi vitakomaa mapema, vinaweza vikakwepa kile kipindi cha ukame kwa sababu vitakuwa vimekomaa haraka.
Pamoja na utafiti unaofanywa na kituo hiki cha Tumbi kinachosaidia kutoa elimu kwenye mashamba darasa kwa wakulima wa mikoa ya magharibi na kanda ya kati, kumekuwa na changamoto kubwa inayokabili mazao haya ya mtama na viazi vitamu, mbali na ile ya kutokubalika kwa wakulima.
Kwa kweli hili ni tatizo kubwa sana, na sio ngedere peke yake, wapo hata nyani. Hawa ni wanyama ambao sasa hivi kutokana na hali ya hewa maporini matunda ni kidogo, kwa hiyo wanakuja kuangalia chochote kinachowezekana ili waweze kustahimili maisha yao.
Tatizo jingine linaloonekana kuwa ni changamoto kubwa kwa baadhi ya wakulima ni lile la kuendesha shughuli za kilimo kwa mazoea, jambo linalowataka maafisa wa sekta hii ya kilimo kutoka maofisini na badala yake kuwafuata wakulima huko mashambani na kujua kile wanachokifanya. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.